Huwa tabarruk ni kupitia kitu au jambo la kisheria ambalo linafahamika. Yani mtu akataka baraka kupitia jambo ambalo ni la kisheria linalofahamika. Mithlu al-Quran, mfano mtu kutabarak kupitia Quran ambayo ndani yake kuna maneno ya Allah tabarak wa taala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwamba Quran ni mubarak, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Hii Quran ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwa kuwe Muhammad, kikiwa ndani yake kina baraka sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akabainisha jalla wa ala kwamba Qur'ani ni mubarak, kwamba ndani ya Qur'ani kuna baraka, na Qur'an ina baraka nyingi. Wa min barakatihi, na miongoni mwa baraka za Qur'ani, haithu hada Allahu bihi alkathira min dhulmati ashirki, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza watu wengi kupitia Qur'an kutokana na giza la shirki. Wakadhalika anna man qara ayatan min ayatihi, na kwamba vile vile mwenye kusoma aya miongoni mwa aya za Qur'an, falahu ashru hasanati, anapata mema 10. Yani kila herufi anayoisoma anapata mema 10. Na mradi wa herufi ni zile herufi, sio mradi wake aya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea akisema, la aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim ni harf, bali ninakusudia kwamba alif harf wa lamun harf wa mimun harf. Kwa maana alif ni herufi ambayo mtu akiisoma anapata thawabu 10, na mim ni herufi na lam vile ni herufi, alif lam mim. Lakini pia miongoni mwa baraka za Qur'an kwamba ni shifaa'un linnas. Qur'ani ni shifa, inawaponya watu. Kwa maana mtu anaweza kuisoma Qur'an akataka shifa kutoka katika Qur'an. Al-amru thani, jambo la pili. Al-amru thani, jambo la pili, la tabarruk, an yakuna tabarruk bi amrin hissiyin ma'lum. Iwe tabarruk, kutaka baraka, ni kupitia jambo la kihisia linalofahamika, jambo la kihisia linalofahamika. Mithlu ta'lim, mfano kusoma na kufundisha, ukachukua baraka kwa kusomesha, wa dua na dua. Fahadha alalim yutabarraku biilmihi, alimu huyu, mwanachuoni huyu, inatafutwa baraka kupitia elimu yake. Lakini si hivyo tu, mtu akatumia atabarruk kupitia elimu yake bid'awati ila Allah ta'ala, kupitia da'wa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fayakunu hadha al-amal baraka, inakuwa amali hii ni baraka, hiyo amal inakuwa ni baraka, lima fihi min alkhair alkathir, kwa yale ambayo yanapatikana katika khairi ambayo ni kubwa, kwa sababu tabarruk ndani yake kunakuwa na kathratul khairat, kunakuwa na wingi wa khairi, wa dawamuha, na ile khairi inakuwa ni yenye kudumu. Ahwalu tabarruk, hali za kutabarak. Ahwalu tabarruki bishajarati au alhajari au ghayriha min alamakin au ghayrihima min alamakin wa hukmuhu. Hali za kutabarak, kutafuta baraka katika mawe, katika miti Na mambo mengineyo katika sehemu maeneo mbalimbali, na hukumu ya mambo hayo, hukumu ya kuchukua baraka kupitia hivyo vitu. Alhalatu alula, hali ya kwanza, ashirkun akbar, ni kutabaraka ambako hukumu yake ni shirki kubwa. Ashirkun akbar ni kutabarak, kutafuta baraka ambako hukumu yake ni shirki kubwa. Na huko kuna kuwaje? Idha atakada annaha tatawassatu lahu inda Allah wa wasilatun tuqarribuhu ila Allah, ikiwa mtu atajalia kile anacho kiomba baraka kupitia jambo hilo kwamba kitakuwa ni ukati na kati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kitu hicho akakifanya kuwa ni wasila, kwamba ni chenye kumkurubisha kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa mfano mtu akatamasah, akajipaka katika jiwe au katika mti au kadha, au akaingia katika eneo fulani kuomba dua, au akaliomba kaburi kwa lengo la akaitakidi kwamba kaburi ina baraka, akaliomba au akajigaragaza katika hilo kaburi au katika hilo eneo kwamba ili limkurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akalijalia kwamba ni wasila. Idha ataqada annaha tatawassatu lahu inda Allah wasilatun tuqarribuhu ila Allah, kwamba hicho kitu ni ukati kati yake na Allah au kinamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha shirkun akbar, hii inakuwa ni shiriki kubwa ambayo inakuwa inamuondoa mtu katika Uislamu mwenye kufanya vitendo kama hivi. Fahuwa mithlu i'tikadi almushrikina fil jahiliya, mfano wake ni kama itikadi ya washirikina katika zama za jahiliya, na wale wale washirikina waliopigana nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na itikadi kama hizo, wakiitakidi kwamba mawe, miti na kadha kwamba vinaweza kuwapa baraka na kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapa shafaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao wamefanya kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala mawali, wakawa wanawaabudu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walisema kwamba ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah dhulfa, walisema kwamba mawali hao hawawaabudu isipokuwa kwa lengo la kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili wawe na manzila na daraja ya karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndilo lilikuwa lengo lao. Pamoja na hayo malengo, samahumullahu subhanahu wa ta'ala kufara, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaita kama ni makafiri aliposema inna Allah yahkum bainahum yawma alqiyamati fima hum fihi yakhtalifun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu kati yao kwa yale waliokuwa wanatofautiana. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar, hakika Allah hawaongozi wale ambao ni waongo makafiri. Fasamahum kufara, Allah akawaita makafiri kwa sababu ya vitendo ambavyo wanavifanya. Alhadathu thania litabarruk, hali ya pili ya tabarruk ya mtu kutafuta baraka ni hali ambayo hukumu yake ni shirkun asghar, ambayo hukumu yake ni shirki ndogo. Idha ittakhadha hadhihi shajarata, atakapokuwa ameifanya hiyo miti au alhajara au mawe au ghairahuma au vinginevyo, sababan lihusuli albaraka, kwamba vitu hivi ni sababu ya kuleta baraka. Yani mtu akavitumia, akautumia mti ima kujipaka katika mti au kuning'iniza silaha yake au nguo yake au kadha, akawa na itikadi huu kwamba huu mti ni sababu ya kuleta baraka. Hii inakuwa ni ashirkul asghar, inakuwa ni shirki ndogo, Li'annahu ja'ala shay'an lam yaj'al, ja'ala shay'an sababan lam yaj'alhu Allah subhanahu wa ta'ala sababan, kwa sababu yeye amekifanya kitu kuwa ni sababu ya kupatikana kitu kingine, wakati Allah tabaraka wa taala kitu hicho hakukifanya kuwa ni sababu. Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Alhalatu thalitha, hali ya tatu, ay yarfa'a sababa ala ghairi al-ma'dhuni bihi shar'an, ni kule kuinyanyua ile sababu. Sababu ni ya sheria, lakini akainyanyua hiyo sababu juu ya yale ambayo imeidhinishiwa kisheria. Kweli ni sababu, kile kitu ni sababu na ndani yake kina baraka, lakini sasa yeye akajiongeza katika sababu hiyo kinyume cha sheria. Yarfa'uhu fawqa, yarfa'uhu, akawa anainyanyua hiyo sababu fawqa ma bayyanahu ash-shar' au fi ghairi ma bayyanahu ash-shar', kinyume juu ya yale ambayo imeibainisha sheria. Fayarfa'uhu fi ghairi ma yanbaghi au ma la yanbaghi, akawa anainyanyua hiyo sababu katika yale mambo ambayo hayatakikani. Mithlu tamassuhi bilka'bati talaban lilka'ba, mfano mtu kujigaragaza na kujipakaa katika Kaaba kwa lengo la kutaka baraka. Kila akawa anajigaragaza kwenye Kaaba nzima, ukiachilia ile Hajar al-Aswad ambayo imethibiti katika sunna, kubusu Hajar al-Aswad au kugusa, ukiachilia swala la kugusa katika al-Hanani, katika ar-Ruknul Yamani, yeye akawa jipakaa katika Kaaba. Kama mtu mmoja Umar radhiyallahu ta'ala anhu anamuona mtu mmoja anagusa katika kila sehemu katika Kaaba, akamuuliza hal raaita Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaf'al dhalik, hivi ulimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya hivyo? Akasema la. Akasema idhan wa anta la taf'al, na hivyo na basi na wewe usifanye hivyo, fanya kama vile alivyokuwa anafanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu akawa anajipaka katika Kaaba kila sehemu, anajipaka kwa lengo la kutaka baraka katika Kaaba. Kwa hiyo huyu anaambiwa kwamba sasa amejiongeza katika sehemu ambayo hajaidhinishiwa, amefanya jambo ambalo hajaidhinishiwa na sheria kulifanya. Fa innal ka'bata barakatuha takunu bitawajjuhi ilaiha, kwa sababu Kaaba baraka zake inakuwa kuielekea wakati wa swala. Mtu akiwa na swali aelekee upande wa Kaaba ilipo, watawafi haulaha, na mtu kutufu katika Kaaba, lakini pia na mambo mengineyo kama kubusu katika Hajar Aswad na kugusa katika Ruknul Yamani. Yale ambayo hayajatajwa kuhusu Kaaba haifai mtu kuyafanya na wala hayana baraka ndani yake. Kwa hiyo mtu atosheke na yale yale yaliyothibiti, akhadhan bi sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akiwa katika hili anachukua sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama fi bayani albaraka, katika kubainisha baraka ambazo zinapatikana katika maeneo na katika vitu. Lianna albarakata hiya kathratu alkhairat waluzumuha, hiya kathratu alkhairat waluzumuha wa dawamuha, kwa sababu baraka maana yake ni kukithiri khairi na kulazimu hizo khairi, kuendelea na kudumu. Kwa hivyo basi, fayanalu alabdu tawajjuha ila alkaaba, hapo mja anakuwa anapata baraka za kuelekea katika Kaaba, fi jamii salawatihi athawab, katika swala zake zote akiwa anaelekea kwenye Alkaaba anapata thawabu, kwa sababu amefanya jambo ambalo maadhunun bihi shar'an, limeidhinishwa kisheria. Kama yanalu thawab bitawafi haula alkaaba, kama vile ambavyo anapata thawabu kwa kuzunguka na kufanya tawafu katika Kaaba.
Hapo anakuwa amefanya jambo ambalo ni maadhunu fihi, jambo ambalo limeidhinishwa na sheria. Wakadhalika ma'u Zamzam, vile vile maji ya Zamzam, fa inna barakataha takunu bishurbi, hakika baraka za maji ya Zamzam ni kuyanywa. Falau bana baitan bima'i Zamzam talaban lilbaraka yakunu kad istamalahu fi ghairi alma'dhuni fihi. Lau kama mtu akajenga nyumba kwa kutumia maji ya Zamzam, yani maji yale ya kumwagilia matofali, kumwagilia nyumba mpaka mwisho anamaliza, anatumia maji ya Zamzam kwa lengo ili nyumba yake iwe na baraka, anakuwa maji hayo ameyatumia fi ghairi almadhuni fihi, katika mambo ambayo hayajaidhinishiwa, sheria haijasema. Mtume ameelezea kwamba ma'u Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam yanakuwa kwa ile nia ya mtu ambayo amekunywa kwa ajili yake. Mtu akiyanywa kwa ajili ya shifa, basi atapata shifa. Akiyanywa kwa lengo la kupata ilmu, basi atapata ilmu. Akiyanywa kwa lengo la kuondoa maradhi, maradhi yataondoka biidhnillahi azza wa jalla alkarim. Fabinaan ala hadha alkalam almutaqaddim, kwa kujengea katika maneno haya ambayo tumeyazungumza iliyotangulia, la budda min ma'rifati amrayn adhimain, hakuna budi kujua mambo mawili ambayo ni makubwa. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, anna al-barakata fi shay'in ma'rifatuha takunu biwasitati shar', kwamba baraka inayopatikana katika kitu, ili ujue kwamba kitu hichi kina baraka, basi ni lazima kupitia sheria. Yani sheria ndio ibainishe kwamba hicho kitu kina baraka, kama sheria ilivyotuambia kwamba Qur'ani ni mubaraka, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mubarakun, kwamba Al-Kaaba ni mubarak, kwa sababu watu wanapata thawabu kwa kuelekea Al-Kaaba kwa tawafu. Kwa ili tujue kwamba kitu fulani au eneo fulani lina baraka ni kupitia Qur'ani na Sunna, kupitia sheria ituambie kwamba kitu fulani kina baraka, na kama Qur'ani na Sunna haijatuambia, hapo hatuwezi kusema kwamba kitu fulani ni nini kina baraka. Na hapo sasa yataondoka makaburi ya mawalii, makaburi ya mashehe kudai kwamba yana baraka. Hayana baraka. Kwa nini? Kwa sababu sheria haijatuambia kwamba makaburi ya mashehe, makaburi ya kadhi yana baraka. Haijatuambia, isipokuwa tu yale ambayo yanapatikana katika umumu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makaburi yote ya Waislamu, kwamba mtu akienda anaenda kuomba dua na vile vile anakwenda kujikumbusha na akhira. Kuomba dua vipi? Kuwaombea dua wale waliokufa, sio kuwaomba, kuwaombea dua wale waliokufa ili wao wapate faida, lakini na yeye pia kupata faida kwa kupitia ziara. Lianna ziyarata kama qala sallallahu alayhi wasallam tudhakkirukum al-akhirah, kwa sababu ziara ya kuyazuru makaburi kama alivyosema Mtume sallallahu kwamba kuna kukumbusheni akhira, kwamba ipo siku na wewe utakuja kuhama katika hii nyumba ya dunia kuelekea katika nyumba ya akhira. Kwa hiyo ukienda katika makaburi unakumbuka akhira, sio kwenda kuwaomba waliolala katika makaburi. Fa innahum la yud'auna wa innama yud'a lahum, wao walioko makaburini hawaombwi, bali wao wanaombewa. Yud'a lahum, wanaombewa. Kwa hiyo ili kujua kwamba kitu fulani au eneo fulani lina baraka ni kupitia sheria. Athani, jambo la pili, anna kaifiyata tabarruki, kwa namna ya kutafuta baraka, namna ya kutafuta baraka takunu biwasitati shar'i, kuna kuwa kupitia sheria. Je, hiyo baraka unaitafutaje? Kwa hiyo kama ni mao Zamzam, je, nayafanyaje ili nipate baraka? Umeambiwa mao Zamzam, utatafuta baraka kupitia mao Zamzam kwa kuyanywa.
Je, Al-Kaaba napataje ni baraka kupitia Al-Kaaba? Napata baraka kupitia Al-Kaaba kwa kuelekea nikiwa na swali nielekea Al-Kaaba, nifanye tawafu katika Al-Kaaba, nibusu Hajar Aswad, niguse nani Rukunul Yamani, nikipata fursa nisali ndani ya nini ya Al-Kaaba sunna. Masala kama haya. Kwa hiyo Qur'ani.